Hujambo na karibu, ikiwa leo ni tarehe 30 mwezi wa 3 mwaka 2020. Huu ni muhtasari wa habari kutoka CG Online TV. Mimi ni Najat Omar. Ukimya wa jamii wilayani Tabora katika kutoa taarifa za vitendo vya unyanyasaji wa kijinsia ni sababu ya kuendelea kuwepo kwa vitendo hivyo. Akizungumza katika makala ya Wajibika inayorushwa na CGFM, mkaguzi wa polisi na mkuu wa dawati la jinsia wilaya ya Tabora, Grace Kaijage, anasema wapo wanajamii wanaofumbia macho mila na desturi kandamizi zinazochangia kuwepo kwa vitendo vya ukatili kwa wanawake.
Jamii huwa inakuwa kimya katika kuripoti vitendo vya ukatili, maana utakuta kuna mtu anaona matendo ya ukatili yanatokea, lakini wao hawawezi kufichua vile vitendo, wanakaa kimya. Sababu nyingine unakuta sababu za mila na kiutamaduni, mila zile kandamizi, kufanyika hivi, labda kufanyika ukeketaji, kufanyika sijui hizo mila zingine za kulisi wajane nini, zipo hizo ni sababu za kuwepo kwa vitendo vya ukatili. Yaani hata tunatamani tupate fursa ya kupita hata nyumba kwa nyumba kuwapasha watu habari hii ya vitendo vya ukatili iweze kukoma kabisa.
Watu wanne wa familia moja wamefariki dunia baada ya kuvuta hewa yenye sumu inayotokana na mkaa uliowashwa katika jiko la mkaa kisha kulala ndani ya nyumba yao wakijikinga na baridi inayotokana na mvua kubwa kwenye kitongoji cha Ngiliba B kata ya Uola katika halmashauri ya Ushetu mkoani Shinyanga. Kamanda wa polisi mkoa wa Shinyanga, kamishna msaidizi wa polisi Debora Magiligimba amesema tukio hilo limetokea usiku wa kuamkia jana, ambapo ndugu hao wa familia moja waligundulika kuwa wamefariki dunia wakiwa wamelala nyumbani kwao baada ya kuvuta hewa hiyo yenye sumu. Na katika habari za kimataifa, Sudan imetangaza kutunguliwa kwa ndege moja isiyo na rubani katika anga ya makazi ya mkuu wa baraza la uongozi la nchi hiyo. Kikosi maalumu cha kulinda baraza hilo, Luteni Jenerali Abdel Fattah al-Burhan, kimesema kuwa ndege hiyo ya drone moja iliyokuwa inaruka karibu na makazi ya mkuu huyo wa baraza la uongozi imetunguliwa mjini Khartoum. Kupata habari hizi kwa kina zaidi, ungana nasi itakapotimia saa 10 kamili jioni kupitia 88.5 CGFM Radio. Nasema asante kwa kuendelea kufuatilia YouTube channel yetu. Mimi ni Najat Omar.